Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bmamba TV? Mimi hapa ni Tagebera Nitro on Bmamba TV. Behind the camera, Big na have gonna shut up. Big Toes mkali wa kazi hizi bana, shut up sana kwa mabro Big Toes, napenda sana. Bana, katika update nyingine new kabisa mbele ya macho yako nimekuletea mtu fulani hivi ambaye ni giant. Nikizani unamuona kwenye screen yetu ya kamera. Bana, tunakwenda kubonga naye tujue mambo mengi kuhusu sherehe ya Drama TV pia na mengi kuhusu tunzo zilizogawika huko Youth Center. Okay. Kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. Na tunaanza kama hivi. Bana, mambo vipi?
Shwari kaka mzima?
Kama kawa Shega.
Shega kaka.
Nakona.
Nyama sana.
Mbona umekaa kistyle fulani hivi, yani hatujui ulikuwa una kazi ipi?
Ah, nilikuwa nimetokea gym sasa hivi nimesema nikuta nacheza game hapa.
Okay.
Ah.
Unacheza game au vipi?
Yeah, nacheza game ndugu yangu.
Okay. Na katika wasanii ambao wanaweza wakawa wamejipatia bodyguard ambaye mwenye nguvu anaweza akawa ni msanii yupi?
Nadhani ni Follow tu maana sidhani kama kuna msanii mwingine anayemiliki bodyguard, sidhani.
Okay.
Yeah.
Na ikitokea labda kuna msanii anataka afanye kazi na wewe, unaweza ukakubali?
Kama wataweka dau zaidi ya Follow. Lakini sidhani kama wanaweza kuweka dau zaidi ya Follow maana wasanii wengi wa humu wana njaa na hawana hela.
Okay.
So siwatukani maana ni mafanikio yao.
Okay.
Siwatukani lakini sidhani kama wana hela kama za Follow. Kwa hiyo ikitokea kama wanataka kazi na mimi waje tu, lakini nitawaonea huruma sana maana bili ninayoitumia mimi asubuhi kwa Follow tu ni dumu mbili za maziwa. Sasa sidhani kama ataweza. Maana dumu mbili za maziwa ni gharama ambayo anasaidia familia yake kwa wiki. Sasa hiyo familia hela ambayo anaitoa kwa wiki mimi naitumia kwa siku moja tena asubuhi.
Kweli.
Kwa hiyo nawaonea sana huruma, sidhani kama ataweza.
Na labda kuna wasanii ambao waishagawahi kuja kukutafuta wewe ili wafanye na wewe kazi?
Wapo wengi sana, sitowataja maana naweza nikawaibisha, lakini wapo. Ya, wapo lakini walishindwa bei na mimi. Yaani walishindwa kwenda bei na mimi kwa sababu niliwapa bei kubwa ambayo Follow kwake ni ya kawaida sana. Ya.
Hivi na wewe waga unapokea mshahara wa shilingi ngapi labda?
Kwa leo nitawaambia maana watu wengi wanapenda kujua na nini mshahara wangu. Mimi kwa mwezi nachukua 250,000 kwa Follow.
Okay.
Nadhani hata juzi juzi nilipost ya mshahara wangu. Ya 200,000 kwa 250,000 kwa Follow.
Okay. Na tuzungumzie hili swala la sherehe ya Drama TV au tunzo zilizogawika kwenye siku ya tukio ya sherehe ya Drama TV. Bana, tunzo ipi ambao unaona kabisa walinyongea kumpa mtu?
Chipukizi bora.
Chipukizi bora yupi?
Bora alitakiwa apewe nani msanii wa Follow Sam TZ Melody, lakini akaenda akapewa msanii wa ndugu yenu kule nani Dogo Janja, Janja Nesto.
Janja Nesto.
Yeah.
Mbona sisi tunajua ni Bobo ndo alipewa tunzo.
Yeah, itakuwa ni Bobo ya, yani bado tu ni wasanii wake tu. Ya, Bobo ni msanii wa Nyago, Janja Nesto ni msanii wa Nyago. Kwa bado tu ni uonevu pia.
Okay.
Itakiwa apewe Sam TZ maana kazi ya Sam TZ imeenda mwaka huu, nadhani watu wameiona. Na mtu anapewa zawadi kutokana na mazuri aliyoyafanya.
Okay.
Lakini siku hizi TV zetu zinatoa zawadi kutokana na mabaya watu wanaoyafanya.
Okay.
Kwa watu wakipewa rushwa wanasahau kazi nzuri, wanachukua ya kweli. Na mtu siku zote huwezi kusapotiwa kwa kazi ya uongo. Yaani ni kama wanakufinya na wanakurudisha nyuma. Unajua siku zote mtu waga anafanya mazuri, yaani anayefanya mazuri siku zote ndo anapewa mazuri. Na ukifanya kibaya, unatakiwa watu wakupe kibaya ili ujue kama umefanya vibaya.
Okay. Vibaya.
Maana unajua ukikosea, ukiambiwa umekosea, unatakiwa ukajifunze. Sasa ukikosea unaambiwa tena mwanangu umefanya vizuri, kwa unakuwa kujaza upumbavu, kujaza upumbavu. Kwa hiyo inakuwa ni mbaya sana.
Okay.
Yeah.
Na katika hizo tunzo Follow alistahili kupata tunzo ipi?
Msanii bora wa mwaka, lakini shangaa walienda kumpa bwana nili Obio.
Obio.
Yeah. Yaani bado tu wanaishi yale maisha ya ukariri. Ya tumpe huyu tumwache huyu, tumkomoe huyu tumpe huyu. Sasa wajui kama Obio pale wanamjaza upumbavu na wanamrudisha nyuma, yani hawataki Obio afanye kazi.
Okay.
Anatakiwa mtu umwambie ukweli ili afanye kazi. Yeah.
Okay. Na kwenye sherehe au siku ya tukio mlipewa aliko, lakini hatukuwaona mkitimba pale kwenye eneo la tukio.
Ya, hiyo ni kweli kabisa tukuonekana, lakini sio wote ambao tukuonekana, hapana. Tulituma mtu mmoja tu ambaye akatuwakilisha pale ambaye alikuwa ni Sam TZ, na kweli alienda akafanya kazi yake pale, sijui aliperform hiyo siku hiyo tukwenda sisi na hatujafuatilia hadi sasa hivi. So jamaa tusamee kwanza ambaye alituletea kadi zake, maana tulimwahidi tutafika, lakini hatukufika kutokana na majukumu yaliyotuingilia kidogo ya kikazi. So bado siku ni nyingi, bado sisi ni vijana, tutafanya mengi.
Okay.
Ya, asipani kwamba eti sijui leo tutakwenda hata kesho akija akipata shughuli hatutakwenda, hapana.
Okay.
Kazi ni nyingi, shughuli ni nyingi, muda bado ni mwingi, si bado ni vijana. So tutaungamana tu kwenye kazi nyingi na tutafanya kazi. Yeah.
Okay, na Labda mungeenda kwenye sherehe, mkafika kwenye sherehe, ungependelea labda Follow akae siti gani kule mbele?
VIP tena pale mbele ambapo hata msanii mwingine anatakiwa kukaa. Maana Follow kumbuka ni msanii mkubwa. Follow ni msanii ambaye ashafanya makubwa hapa kambini. Na ni msanii ambaye hafananishwi. Ya. Acha watu wapumbavu wanaongeongea sijui Follow kazima, Follow kanini, hapana. Huo ni upumbavu na watu waangalie maisha ya muziki. Kwa hiyo Follow anatakiwa akae sehemu ambayo watu wengine wasikae. Ya, maana ni mtu ambaye kashafanya matukio makubwa hapa kambini tofauti na msanii mwingine hapa.
Okay.
Sidhani kama kuna msanii ameshasababishaga barabara zikafungwa. Sasa hivi nadhani hata kama ukiwa unaenda kwa Warundi, ukifika kwenye ile kona ya polisi hauwezi sasa hivi, kwa sasa hivi huwezi kupita kwenye ile kona ya polisi. Lazima upitie kwenye aka njia kachochoro aka. Kwa sababu gani unajua? Ni Follow mwenyewe. Na ndo msanii mwenyewe ambaye amesha kusababisha watoto wakapotea hapa kambini na Kongo pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana matukio mengi makubwa sana. Yeah.
Kwa nini unahisi Obio ile tunzo ambayo alipewa ya msanii bora haimfai?
Haimfai kwa sababu haimbi chochote. Lakini kwa sababu wanakaa kwa kulea wasanii wao na kwa kupumbaza wasanii wao, wanaamua tu wachague msanii yoyote. Usishangae hata mwakani tena wakampa yeye. Umeona? Hiyo ni kumpumbaza. Sasa huo unakuwa ni upumbavu. Bora mtu uendelee kwa haki. Ya, mtu akikosea mwazibu, mtu akipatia mpe pongezi zake. So waache kupumbaza wasanii wao. Ndio maana nakwambia maisha, wasanii wengi hapa kambini wana njaa na hawajui maisha ya muziki na hawajui kabisa nini maana ya muziki. Wanafanya kazi tu ili mradi waonekane wanaimba, hapana. Ya, ni kama sasa hivi vijana wengi wa kambini wanataka waanze kazi ya bodyguard kwa sababu Giant kaanza, lakini hawajui nini maana ya bodyguard. Ya, anapenda aonekane akimlinda msanii, akivimba na msanii nyuma nini, aonekane bodyguard, lakini ajui maana yake.
Okay.
Ya.
Na tupe utofauti kati ya bodyguard pia na mpiga gym.
Ya, hapo naweza kuambia kidogo kwamba kwenye gym kuna watu wengi tofauti na kuna vitu vingi tofauti pale gym. Kuna ambaye anapiga gym kwa ajili ya umodo, fashion model zile nini, akawa abisho fulani hivi eh. Unajua siku hizi mademu siku hizi wanapenda sana mabisho.
Okay. Kama hivyo, okay.
Ya, upande wa Giant au upande wa watu ambao wanafanya kazi kama za Giant. Sisi ni watu ambao tunapenda kupendeza kweli na nguo, na kuna watu wengine wanapenda kupiga gym ambao ni sisi sasa kazi ya bodyguard, yani avimbe kutokana na kazi yake.
Okay.
Kama mimi Giant hapa napiga gym ni vimbe nijae nipendeze, lakini pia na kazi yangu ya bodyguard inachangia. Ya. Huwezi kuwa bodyguard. Ijapokuwa sawa kuna bodyguard wengine wanafanya kazi na wajajaa kabisa kazi za bodyguard, lakini 100% au 95% watu wengi wanafanya kazi za bodyguard kwa sababu yani mtu akijaa na akifanya kazi ya bodyguard kila mtu anamsupport. Ya, lakini wengine wanafanya tu kazi ya bodyguard kutokana na riski.
Okay.
Ya, na hii ni riski ambayo mimi nilipata. Kumbuka watu wengi hapa kambini wanafanya kazi ya bodyguard lakini hawajafanikiwa. Lakini swala la Giant kuwa bodyguard wa Follow na kufanikiwa ni kutokana na riski.
Okay.
Hapa kambini kuna watu wengi wamejaa bro, kunizidi, wamevimba, yani wamejaa kabisa, hata ukiona unaogopa, lakini na wanatamani kuwa na kazi ya bodyguard, na wengine wanafanya kazi ya bodyguard lakini bado wanajiajiri tu wapate ile 2000 ya maziwa, 10,000 ya maziwa au ka 50,000.
Au sio? Okay.
Lakini mimi huko nimeshapita. Zamani nilikuwa najitahidi mimi kujiajiri, lakini Follow alivyoona mtu ananifaa, tukakula mkataba pale.
Okay.
Ya, na ndo bodyguard ambaye ana mkataba hapa kambini. Sidhani kama kuna mwingine. Si watu kani jamani. Nyie ndugu zangu. Hapana, sasa yani siwezi kutukana ndugu zangu ambao tunafanya kazi moja, lakini inatakiwa mpitie nyayo zangu ili mfike kama hapa mimi nilipo.
Okay. Okay.
Yeah.
Na kwenye idea hii ya Drama TV kuweka kitu kama hichi, hii idea ya Drama TV kufanya kitu kama hichi ambacho kimetokea afu kutokea labda, yani hichi kitu ambacho kimetokea kwa Drama TV ambacho wamekifanya, we hii idea imekaaje?
Yaani mimi nitazidi kuwapongeza kwa sababu wamefanya kitu cha tofauti sana. Na nitazidi kuomba msamaha kwa sababu sisi hatukujitokeza pale.
Okay.
Kwa hiyo pongezi sana, mzidi kufanya mazuri zaidi ya haya na siku nyingine tutakuwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Na hivi kwa mfano wewe sasa mtu akaja anakutaka wewe, kwa mfano unaweza ukataka kama shilingi ngapi hivi au anakulipa?
Kwa siku au
Sijui kama kwa siku, kama kwa mwezi.
nichukue mfano kwa msanii yote ambaye anataka anichukue kwa siku, kwa mfano Follow kaamua Follow karuhusu, nenda ongea na bodyguard wangu. Yaani Follow akubali, nenda ongea na bodyguard wangu afu mimi nitoe bei yangu.
Okay.
Mimi bei ambayo nitampa sidhani kama ataweza, maana ni mimi kwa siku nachukua, yani kwa siku nikiamua kama eti leo nimeamua nichukuliwe na msanii yoyote au tajiri yoyote, kwa siku mimi nachukua alipo kwa 50,000 kwa siku. Yaani hapo nimempiga mtu sana hapo. Nikimuonea sana huruma 40,000.
Okay.
Lakini mabodyguard wenu mkambini akija kuchukuliwa na mtu anampa 5,000 10,000, ndio ujue sasa tofauti wa Giant na mabodyguard hapa kambini. Mimi sina njaa tena, hapana.
Giant.
Giant.
Okay.
Yeah. Na kama itatokea hatua na siku ikitokea kwamba eti kuna tuzo za mabodyguard kambini, mimi nikikosekana katika tuzo za mabodyguard kambini, na nadhani siku hiyo hiyo watafungia ugawaji wa tuzo za mabodyguard, maana Wabembe na Wakongomani, sio hapa kambini tu, hadi nje. Wanapenda sana kazi yangu na wanafuatilia kazi yangu. So mimi ni bodyguard ambaye watu wanatakiwa wajifunze kupitia mimi. Ijapokuwa mimi naongea sana kweli, lakini kuongea sio shida. Shida ni ile kazi yangu mimi naifanya. Yeah, natakiwa wapitie kazi yangu, wazifuatilie, wanione mimi nafanya kitu gani na wenyewe wanifuatilie. Kwa hiyo mimi naweza kusema ndio bodyguard wa kwanza hapa kambini. Yeah.
Na kipi kama neno la mwisho unaweza ukawaambia watazamaji?
Nawapenda sana na wanaofuatilia channel ya Bimamba TV wazidi kusubscribe, like na comment kwa sababu ni channel pendwa sana. Hata mwenyewe naifuatilia jamani, ningeonyesha basi simu yangu imezima. Yeah. Upande wa mashabiki wa Giant na Bana Panga Family tunaona mambo mengi sana makubwa. Kwa hiyo coming soon hivi Mama Yoyo tunaachia au nani tunaachia video.
Au Mama Yoyo mnaachia
Mama Yoyo video ya. Kwa hiyo kaeni mkao kula.
Aha. Yeah. E bana, na lingine ndo hilo hapo, Mama Yoyo, mkae mkao kula ili kupata mzigo huo wa Mama Yoyo. E bana, ulikuwa nami kipindi chote nite Nitro Bera on Bimamba TV. Behind the camera niko na mwanangu wa ukweli mkali wa kazizi Big Toes. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. E bana, acha tu mimi nikuage. Bye.